Wa kwanza kuhubiri, wengine walihubiri hapa, wengine wakatamka haya ya maneno.
Amena.
Amen, amen.
Amen. Amena.
Tutahubiri nini sisi zaidi alichohubiri Paulo? Mtume Paulo alisimama akatembea katika mataifa akihubiri neno la Bwana, wagonjwa wakapona, wafu wakafufuka, lakini mwisho wa Mtume Paulo mwili ulirudi katika udongo.
Amen.
Musa alisimama akahubiri Musa.
Amena.
Amen, amen.
Amena.
Nafikiri kila mara tukikaa chini, kila mtu akijirudia ndani yake yeye mwenyewe, my friend, nafikiri kila mtu atarudia kwenye mstari na Mungu wake.
Amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Musa akahubiri, Musa akaongoza wana wa Israeli kutoka Misri, lakini mwisho mwili ulirudi wapi?
Musa. Udongo.
Kwenye udongo. Amen, amen.
Amen.
Wa mitume 12 wa Yesu hawakufanya kazi, walifanya kazi, wakahubiri, mwisho miili yao ilirudi wapi? Kwenye udongo. Alafu sisi, alafu wewe, mwisho wako utarudi wapi? Kwenye udongo. Hivi haukumbuki hilo kama utarudi siku moja? Na inawezekana hata kesho ukarudi, na siku yako ya kurudi ikifika hakuna awezaye kuzuia. Haujui kama hilo linaweza likaenea siku moja. Hata mimi ninayenena hapa, huenda siku zangu zimebaki chache. Hata wewe unayenisikiliza, huenda siku zako zimebaki chache. Hatujui kesho inatuandalia nini. Haleluya.
Amen.
Usione una afya njema, hauna afya njema. Ukienda hapo hospitalini wakikupima, watakuta una magonjwa chungu mzima.
Ndiyo.
Watakuta hakuna mtu hapa ambaye si mgonjwa. Sote tukienda hospitalini kupimiwa, kila mtu atakutwa na magonjwa.
Amen.
Wengine wanatembea na magonjwa na wako nayo mwilini.
Ndiyo.
Haleluya. Hii dunia ambayo imejaa shida, taabu.
Amen.
Amen, amen. Kwa nini nikorogane na ndugu yangu? Kwa nini niingize maisha yangu katika shida? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nisemeseme juu ya mchungaji wangu? Au kwa nini ninatafuta nini?
Mm.
Je, huwezi kuwa Mkristo hata kwenye Wamethodisti?
Mm.
Sio unaweza ukawa hata Mkristo mahali popote.
Mm.
Nimeona mchungaji mmoja, ndugu zangu, amepata kichaa.
Mm.
Unajua haya maneno tunaongea dhidi ya watumishi wa Mungu ni kama kuwapiga kisu kwenye migongo yao.
Nasema.
Nilikuwa naangalia mchungaji mmoja kisi amepata kichaa ndani ya kanisa. Un pasteur alikuwa na kanisa lake vizuri, akahudumia kila alichokuwa nacho kwa ajili ya kanisa lake, akauzisha mpaka mali zake kwa ajili ya kanisa lisonge mbele. Kanisa likaendelea, watu wakawa wengi. Mle ndani kukazuka ndugu moja ana roho ya uchu wa madaraka. Sababu hizo roho zinapoanza kuzuka ndani ya watu, unajua zinafanya nini? Zinaonyesha mabaya ya watu kadhaa. Baadaye yeye sasa anajifanya kama porteur de solution.
Amen.
Hizo ndizo mbinu za shetani.
Amen.
Yaani anaonyesha, unaona ndugu Cosma hivi, unaona ndugu Cosma hivi, ndugu Cosma hivi, nyinyi wote mnaona ndugu Cosma ni mbaya. Baadaye sasa yeye anasema, lakini mie nikiwa pale kwenye Cosma iko, nitanyoosha kila kitu. Hiyo ndio roho ya uchu wa madaraka.
Amen.
Sasa yule mchungaji wakamletea shida, mwishowe wakamsingizia kwamba amezini.
Mm.
Naona mchungaji alilia akasema, mimi sikuzini, hata tulikukamata na kafie mnyumba.
Mm.
Wakampeleka mchungaji mahakama.
Mm.
Kesi ya kubaka ni kesi nzito mno. Mchungaji hakuwa na la kusema, wakamweka ndani. Mchungaji iko ndani ya gereza analia.
Mm.
Akafanya ndani ya gereza miaka hii miwili. Alipotoka ndani ya gereza akakuta kanisa lote limesambaratika.
Mm.
Yeye kuingia ndani ya kanisa na pale pale akapata foli.
Oh.
Kichwa kikawaka. Sasa ile foli tena ikaenda na mbeba mbeba kwenye makanisa.
Mm.
Amen. Hakuna kazi mbaya kama kazi ya kuongoza kondoo. Sasa akafika kwenye kanisa ambapo ni kanisa la baba wake wa kiroho. Hey, babake akiwa anamwangalia anashtuka. Anasema, "Hey, si mchungaji fulani huyu." Iko mkapitura ya kuishia hapa. Iko anasema sema iko msengle. Hey, si mchungaji fulani huyu. Watu wote wakashtuka. Ni yeye. Mchungaji imekuwa aje? Niko sawa, niko vizuri. Niko sawa, niko vizuri. Kumbe akili zilishatikisika. Amen, amen. Kwa nini tubebane katika hii dunia inayopita? Hii dunia yenye shida hivi. Hii dunia yenye matatizo hivi. Hii dunia yenye magumu. Kwa nini? Why? Yaani jiulize tu, kwa nini ukorogane na mwenzako? Kwa nini? Kwa faida ipi? Kwa lipi? Amen.
Amen.
Leo tuchunguze kila mmoja njia zake. Amen, amen.
Amen.
Sote tumetembea mabaya sehemu fulani. Mimi nilikuwa nauliza ndugu moja, Kama uko na uchu wa madaraka, unataka kuwa mchungaji. Amen, amen. Na hata kama mimi ningekosea, sababu niko mwanadamu, siku moja nitakosea tu, hata nitembee hivi.
Amen.
Bwana wabariki. Nimeshaokoka, niko wa ngazi za juu juu. Siku moja nitakosea tu. Hata huyo ndugu, bwana, wewe haukoseaki?
Inshallah.
Unakoseaka sana.
Inshallah.
Pastor Sosinjo mwenye akoseyaki yeye. Mzee wewe ukoseyaki eh?
Mingi sana.
Unakoseaka sana. Pastor Aro yeye njoo yakoseaka. Yeye depuis aumbiwe na Mungu. Mzee umetoka osela.
Kulo osela.
Amen, amen. Na wewe pia unakoseaka. Na dada naye pale anakoseaka. Sisi wote tuko wadhaifu. Hakuna anayeweza peke yake. Dada yangu watu ishina beni na malaika. Shikolo usiye mwikolo. Lakini maadamu tungali hapa, utakutana na wadhaifu kama sisi. Hata uende wapi, utakuta wanadamu wengine wadhaifu. Hata uende Marekani, Jeffersonville, utakuta wanadamu wadhaifu. Hata uende ukusanyike Kanguli, utakuta wanadamu wadhaifu. Hata uende Uvira kwa mzee Tatata Alimasi Bonge, utakuta wanadamu wadhaifu.
Amen.
Wapi kwenye utakuta wadhaifu? Wapi katika dunia hii? Na tuko sote katika umwili. Wapi? Tupendane tu watoto wa Baba, na tujue kuvumiliana katika madhaifu yetu.
Amen. Amen. Amen.
Mkristo ni mtu anayejua kuvumilia mwingine. Ndugu yako anapokosea, jua kumvumilia, mkumbatie, mpende, twende mbele. Ukisikia ndugu yako alikusema vibaya, usijali, ujue yule haiko ndugu yako, ni shetani alimpitia. Lakini yule aliyesema ni ndugu, ni frere wangu. Yule aliyesema sio frere, ni shetani alimpitia. Wewe mpende yule ndugu yako, na wewe usirudishie mabaya. Hapana, unaporudishia mabaya kwa mabaya, hapo ndo unakosea, hapo ndo unakosea. Unasikia watoto wa Baba, kinywa yako hii isitamke mabaya. Bora waseme mabaya ambayo haukusema, lakini wewe kama wewe usiseme, bora wakuzingizie. Haleluya, amen, amen. Sisi ndio barua zilizoandikwa ambao lazima tuwakilishe Yesu katika maisha ya chini ya jua. Haleluya. Nyinyi ndio watoto wa Yesu Kristo. Yesu Kristo hana wengine hapa. Ni wewe dada, ni wewe ndugu. Na anachotaka Yesu, uishi maisha ya utakaso. Uongee kama Mkristo, utembee kama Mkristo, uwaze kama Mkristo, unene kama Mkristo. Haleluya. Ndio mpendwa, endelea hapo. N'ont pas trompé leurs voisins.
Je, hawakuweza kudanganya jirani zao?
Juste un petit peu.
Kuwadanganya tu kidogo.
Kwamba wengi walio hapa asubuhi ya leo, je, hawakudanganya majirani zao? Kale kaulongo kadogo. Amen.
Amen.
S'ils n'ont pas réalisé une petite transaction malhonnête,
Je, hawakufanya jambo fulani la kupitisha lisilo la kweli?
je prie que c'est le cas
Najua kwamba ni hivyo.
que vous attendez le cliquetis de cet argent.
Wakati
Usikie mlio wa hizo pesa. Au point que cela vous enverra sur vos genoux
na waza hilo itakupeleka uende magotini ili uende ukatengeneze.
pour vous repentir. Hapa juu kidogo anaongea kuhusu habari za Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti kulifika wakati na yeye akaenda kwenye magoti baada ya kusikia mlio wa zile pesa. Zile pesa alizozisema nazo Yesu zilikuwa pesa za sarafu. Sasa zile sarafu, wakati makuhani mkuu wanazihesabu zile sarafu, sababu Yuda aliwarudishia. Baada na wao wakazikataa, wakamwambia Yuda, hapana, hapana, ni franga zako, ushatuzishia Yesu, kamata franga zako. Kwa hiyo wakamtupia Yuda zile pesa, zilikuwa sarafu. Walipomtupia Yuda zile pesa, zile pesa zikalia chini. Yuda aliposikia sauti ya zile pesa chini, sababu Yuda hakuzidaka, eti walimtupia, kamata ni pesa zako. Yuda akakataa, zikalia chini. Yuda aliposikia sauti ya zile pesa akasema, mimi niko makosani, nimemuuzisha mtu asiyekuwa na hatia.
Vraiment.
Huyu Yesu ambaye hakuiba cha mtu, huyu Yesu ambaye hakutukana mtu, lakini mimi Yuda Iskarioti Nikakubali kumhusisha Yesu kwa ajili ya pesa. Yuda akaanguka kwenye magoti. Haleluya. Ndio Biblia inasema na hili neno na wewe asubuhi ya leo iwe mlio ya zile pesa kwako.
Amen. Amen.
Usikie zile pesa zinalia ambazo uliuzisha Yesu ukamrudisha msalabani tena. Unapofanya wizi unarudisha Yesu msalabani.
Vraiment.
Unapoiba unarudisha Yesu msalabani.
Yes.
Unapofanya uzinzi unarudisha Yesu msalabani. Hakuna unayempatia faida, ni shetani peke yake, na unaaibisha Yesu wetu. Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema hivi, je prie que c'est le cas ce soir,
Na waza ndio ilivyo jioni ya leo.
que vous entendiez les cliquetis de cet argent,
Unaposikia kulia kwa hizo pesa chini,
au point que cela vous enverra sur vos genoux
najua kwamba itakupeleka kwenye magoti ili uweze kutengeneza.
pour vous repentir. Ikupeleke kwenye magoti ili utubu. Kutubu ni kugeuka, kutubu ni kuacha. Ndugu zangu, tusikomae tu katika miaka, tukomae pia katika kiroho, tuwe watu wazima katika ulimwengu wa kiroho.
Amen. Amen.
Yohana wa Zakaria, Yohana, Yohana wa Zakaria, Yohana alikuwa na kuongezeka imani, alikuwa na kuongezeka imani.
Zakaria Yohana alikuwa na kuongezeka imani, alikuwa na kuongezeka imani.
Oh, tukue na si tukue, tukue, tukue na si tukue, tukue, tukue na kuongezeka imani, tukue na kuongezeka imani.
Tukowe,
Imani Yohana wa Zakaria, Yohana, oh Yohana wa Zakaria, Yohana, oh alikuwa na kuongezeka imani, imani alikuwa na kuongezeka imani. Tukue na si tukue, tukue, tukue na si tukue, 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 tukue na kuongezeka imani, imani tukue na kuongezeka imani. Yohana wa Zakaria, Yohana alikuwa na kuongezeka imani, imani alikuwa na kuongezeka imani. Kweli Yohana wa Zakaria, Yohana wa Zakaria, Yohana alikuwa na kuongezeka imani, imani alikuwa na kuongezeka imani. Tukue na se tukue, tukue, oh tukue na se tukue, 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 tukue na kuongezeka imani, imani tukue na kuongezeka imani. Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Mtu unapaswa kukomaa kimwili na unakomaa kiroho pia. Amen, amen. Usirudi tena mambo ya utotoni, matope ya utotoni. Wewe ambaye ni mtu mzima tayari, wewe ambaye ungekuwa baba wa kuweka watoto chini na kuwashauria mambo ya kiroho. Nyinyi watoto tulitembea hivi, nyinyi watoto tembeeni hivi, hapo napo tulipitia, mtembee hivi watoto wangu. Sisi baba zenu tumepitia katika mambo mengi. Wewe ndio ungeweka watoto chini, lakini wewe baba mzima bado unaenda kutafuta uponyaji kwa wafumu. Wewe Mkristo mzima una miaka zaidi ya 10 katika ujumbe, lakini neno halina nafasi ndani yako. Unakomaa kimwili lakini haukomai kiroho. Wewe mama mzima ambaye ungeweka watoto chini, una miaka zaidi ya 20 katika ujumbe, una miaka zaidi ya 10 katika ujumbe, kuliko kuweka watoto chini na kuwashauria, kuweka mabinti chini na kuwaonyesha wanayopaswa kuyafanya, lakini wewe tena ndio unakaa chini kuteta watumishi wa Mungu, kuchukia mashemasi, kuongea vibaya mchungaji wako, kuongea vibaya wadhamini. Unakomaa kimwili lakini kiroho haukomai. Amen, amen. Leo ukomai kiroho, leo ukue, uongezeke kidogo. Mungu akusaidie leo. Maombi yangu ni kwamba Bwana akupandishe juu kidogo, Bwana akuwezeshe. Huyu Mungu wa Abrahamu akukuze katika ulimwengu wa kiroho. Utoke hapa tofauti na jinsi ulivyokuja. Amen, amen. Naendelea kusoma hapa, naendelea kusoma hapa. Ni tafsiri mzee. Au point que cela vous enverra sur vos genoux
Najua kwamba litakupeleka magotini ili uweze kutubu.
pour vous repentir. Et beaucoup d'entre vous retiennent la part de Dieu Oh,
Na wengi miongoni mwenu Ashie kazi.